Hello guys, habari zenu, karibuni tena kwenye Vaileth's Kitchen. Kama wewe bado hujasubscribe, please hakikisha una subscribe kwa sababu ndani ya Vaileth's Kitchen kuna mambo mengi sana mazuri. Siku ya leo tutajifunza njia nyepesi zaidi ya kutengeneza cupcakes nyumbani. Kwa fuata maelekezo, fuata namna nitakavyokufundisha. Mimi katika keki hizi nilitumia mayai 4. Unaweza kutumia mayai yoyote ulionayo, either mayai ya kizungu au mayai yale ya kienyeji. Yote ni mazuri tu, ila mayai ya kizungu ni mazuri zaidi kwa sababu yanakusaidia unapata keki nyingi. Kwa nitaanza kuyapiga hayo mayai yangu kwa mchapio kwa hiyo hand mixer. Lakini sio lazima utumie hand mixer, kama huna tumia blender ya juisi, na kama hauna angalia kuna video nimeiposti ya namna ya kutengeneza keki bila vifaa maalum. Angalia huko chini, nitaweka description box hapa ili uweze kuangalia. Hapo niliweka sukari vijiko 4, lakini wakati naweka sukari na ni kamera ilikuwa imejizima, kwa utaweka sukari vijiko 4 kulingana na idadi ya mayai. Na baada ya hapo nitaanza kuchanganya unga. Watu wengine wanajiuliza kwa nini sijaweka Blue Band. Hii ni aina nyingine ya kupika keki guys. Sio lazima uweke Blue Band muda ambapo unaweka sukari, hapana. Leo nimeamua niweke mayai kwanza na sukari, kisha ninaweka unga. Unga hapo niitumia kiasi cha robo, unga wa robo ya ndo niliotumia. Hakikisha umeujungua unga wako, maana unga mwingine unakuta una vidudu au una uchafu, kwa hakikisha umeujungua ili kuepusha huo uchafu. Mimi kwenye keki hizi za cupcakes nimeweka kijiko kimoja cha baking powder. Nimetumia baking powder kijiko kimoja, lakini pia kwenye hii keki sitotumia ile Blue Band ambayo ni ya kawaida. Nilitumia Blue Band ya kawaida lakini niliyeyusha kwanza. Na unaiyeyushaje? Chemsha maji ya moto, kisha weka Blue Band yako juu kwenye yale maji ya moto, itayeyuka taratibu. Usiiweke moja kwa moja kwenye moto. Nimeweka kama hivyo, kama mnavyoona. Huo uji wetu uko tayari kwa ajili ya kuoka keki yetu. Wewe ambaye ndio mara ya kwanza kuingia kwenye Vaileth's Kitchen, please hakikisha una subscribe, like, comment. Na pia mimi nilitumia hivyo vikopo vya namna hiyo, na hakikisha uji wako haujazi sana, kwa sababu ukijaza sana utajaa zaidi, lakini kwenye kuoka ukivimba utajikuta keki zako zinatoka vibaya, maana uji utavimba sana na utamwagikia kwenye oven au kwenye sufuria kama unatumia jiko la mkaa au jiko la gesi. Mimi leo kwenye keki zangu nitatumia jiko la mkaa, situmii oven wala situmii jiko la gesi. Na jiko la mkaa ni zuri pia, unaweza kuivisha keki yako vizuri kabisa na ikatoka na rangi nzuri. Mimi nilitumia hiyo staili ya kuweka mchanga ndani ya sufuria, niliuchemsha kwa muda ambao nilikuwa naendelea kutengeneza mchanganyiko wa keki, nilikuwa nimeshaweka jikoni. Kwa hapo tumepunguza moto ili moto usiwe mwingi sana ukasababisha keki zangu zikaungua. Na baada ya hapo nitapanga vikopo vyangu humo. Nitapanga vikopo vyangu humo kwa ajili ya kuoka keki. Kuwa makini hapo kwa sababu sufuria linakuwa la moto na mchanga unakuwa wa moto. Kwa wakati unaweka hivyo vikopo hakikisha unaweka vizuri usije ukaungua. Lakini pia baada ya hapo nitaweka moto juu. Hakikisha moto ulioweka chini na moto ulioweka juu umeubalance vizuri. Ukiweka moto mwingi sana keki zitaungua na hazitaiva. Lakini ukiweka mchache sana keki zako zitakuwa ngumu. Hakikisha una balance moto. Kama hivyo mimi nimeweka moto kiasi tu, na baada ya dakika 40 Hadi 45 keki zetu ziko tayari. Kama unavyoona keki zetu zina rangi ya brown, rangi nzuri. Asanteni sana kwa kuangalia Vaileth's Kitchen. Please naomba ulike video yangu, lakini please, please, please na kuomba usubscribe kwenye chaneli hii ili uweze kuangalia mapishi na mafundisho yote nitakayokuwa nikifundisha katika chaneli hii. Lakini kama unatamani tujifunze pamoja pishi fulani, please naomba uliweke kwenye comment ili nipate kuwafundisha pishi hilo. Karibuni sana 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 sana. Vaileth's Kitchen ni chaguo sahihi sana la kujifunza mapishi na ujasiriamali na urembo pia. Bye.